Readers are leaders. Watu wengi wamekuwa wavivu sana kusoma vitabu. Jamani, vitabu vina umuhimu. Na laiti kama ukiambiwa sehemu gani kuna mali, makaburini ndo kuna mali, kwa sababu watu wamekufa na vipaji vyao, watu wamekufa na uwezo wao mkubwa, lakini waandishi pia wapo ambao wapo chini na wapo duniani. Kwa hiyo watu, kwa mfano, kitabu kimeandikwa kwa siku zaidi ya labda tuseme zaidi ya mwaka mmoja ama zaidi ya miaka 20, lakini wewe unakisoma ndani ya mwezi, huoni kwamba unanufaika? Kwa hiyo kitabu ni muhimu kwako. Kwa hiyo unaweza ukasoma vitabu vingi, unaweza ukajiongezea maarifa. Kwa hiyo vitabu ni muhimu kwako, na kwa kujiongezea maarifa, kuona watu wamefanyaje biashara zao, wamefanikiwa vipi, wamefanikiwa vipi katika uongozi, wamefanikiwa vipi katika ndoa zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma vitabu, ndugu yangu, kama unataka ubadilike. Vitabu vitakubadilisha na vitabu ndio mwalimu wako wa sasa. Sasa hivi hauna haja ya kwenda darasani, hauna haja vipi. Darasa lako ni vitabu. Kitabu ni muhimu kwako, kitabu ni muhimu kwa maisha yako. Bye.